Watu wako na shida, na acha nikaribishe mwingine tena, naye alikuja hapa.
Asifiwe kanisa. Haleluya. Ni kweli kwa watu walioniona mimi siku ile nakuja hapa, kweli yalikuwa ni maajabu. Leo nimevaa viatu hapa, naona nimependeza pendeza.
Wow.
Kweli mguu wangu huu, mguu wa kushoto nilikuwa siwezi kabisa kuunyanyua, na mkono wangu huu wa kulia nilikuwa siwezi kushika hata chochote, hata ile simu nilikuwa siwezi. Kweli nimeanza kuugua muda mrefu, mara naenda hospitali unaambiwa madonda ya tumbo, hivyo hivyo mpaka ikaja kufikia hatua ya kuparalyze. Siku moja tu niko huko ndani nimekaa nazunguka, mara naenda kweli nilisomba maji mara tatu, mkono wangu ambao nilikuwa siwezi kunyanyua hata simu nilinyanyua ndoo. Mguu wangu ambao nilikuwa siwezi kutembea nilitembea, nikasomba maji. Jioni baadaye nikasema nilikuwa naenda kwenye kikundi, hiyo ni siku ya Jumanne sasa. Nikamwambia mama mimi nitaenda kwenye kikundi lakini nitarudi. Nilijitahidi kweli, mida ya saa 10, saa 11 nikarudi. Nilibeba ndoo ya kokoto kutumia mkono wangu ambao nilikuwa siwezi. Nilisomba kokoto pale, tulikuwa tunachanganya tunamwaga hiyo leta mara.
Zege hiyo.
Nilibeba ndoo kama tano, mkono wangu ukiwa na nguvu ambapo nilikuwa siwezi hata kushika simu. Nikasema ee Mungu asante. Ee Mungu bado unanipenda. Bado niko hapa.
Makofi ya nguvu. Amen, amen, amen.
Umepita kwingi, umesikia vingi na pia umejaribu vya kutosha. Iko ibada moja tu ya kinabii na kufunguliwa. Hii inafanywa na mtumishi wa Mungu
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu, kufunguliwa uzazi, kufunguliwa milango ya kwenda nchi za nje, kuondolewa mikosi kazini, kulishwa ndotoni, kuzini na kulazwa mara kwa mara. Wengine wamefunguliwa.
gani na kutesa? Je, ni utasa, umasikini, magonjwa au kukataliwa? Unahangaika na nini? Mungu amemwagiza nabii wake kuyakomesha hayo.
Ambao hawana afya njema, lakini usijali, mdogo wake na Yesu niko hapa, utakwenda kuwa na afya njema. Na hiki ndicho kipindi maalum sana kwa ajili ya kutatua changamoto na matatizo ya wanadamu, maana Mungu wa mbinguni amenipeleka kwa ajili ya mambo kama hayo. Kabla sijaenda mbali, nimshukuru Mungu ninapoanza kipindi hichi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Yesu kwa ajili ya watu wote wanaonisikiliza popote walipo. Ninaweka damu ya Yesu ikafanyike ulinzi juu ya maisha yao, ili wakaweze kusikia na kile wanachosikia kikawe na afya kwenye maisha yao, ili kumzuia yule mwivi awezaye kuiba na kuharibu. Kwa jina la Yesu naweka chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu wasikilizaji wote, amen. Popote ulipo wakati huu msikilizaji, ninajua kwamba unanisikiliza kwa sauti ya utulivu, na ningependa kuomba upate sehemu nzuri uweze kuketi kwa ajili ya mambo mazuri ambayo nimekuja nayo siku ya leo. Ukiwa umekaa kando ya redio yako, iweke vizuri na utulie vizuri na uweze kujiunganisha pamoja na kipindi hiki. Ninayesema na wewe ni mdogo wake na Yesu. Niko hapa wakati huu kwa ajili ya kuletea habari njema. Wakati huu unanisikiliza kwenye redio yako, lakini kuna watu wanaendelea kunifuatilia YouTube. YouTube ninapatikana katika channel inaitwa Mdogo Wake na Yesu. Unaweza ukaona kazi za Mdogo Wake na Yesu huko, unaweza ukaona miujiza na matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kupitia maisha yangu, maana siku zote Mungu huwa anatenda kazi na wanadamu. Na siku ya leo msikilizaji, niko hapa Dar es Salaam, ninasema na wewe nikitokea Kibamba shule. Nataka nikupatie maelekezo kabla sijafika mbali, kwa sababu unaweza ukawa wakati mwingine uko bize kidogo. Nataka upate kuelewa kwamba unaweza ukampataje mdogo wake na Yesu. Mdogo wake na Yesu ninapatikana Kibamba shule. Unapofika Kibamba shule, unakuwa umefika kwa mdogo wake na Yesu. Niko hapa Dar es Salaam na kituo changu cha maombezi kiko mahali hapo Kibamba shule. Nisikilize kwa makini basi. Napenda ujue siku ambazo ninafanya huduma ambao ni ya one by one. Siku ya Alhamisi kuanzia majira saa 4 za asubuhi mpaka majira saa 10.
ninakuwa naonana na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya deliverance, prophecy pamoja na ushauri kwa watu wenye changamoto mbalimbali. Lakini siku ya Ijumaa the same, kuanzia majira saa 4 asubuhi mpaka majira saa 10 ninakuwa ninaonana na mtu mmoja mmoja. Na siku ya Jumamosi vivyo hivyo, kuanzia majira ya saa 4 mpaka majira ya saa 10 ninakuwa ninaonana na mtu mmoja mmoja. Haya ni maombezi, kwa sababu kuna mambo mengine yanahitaji kuombewa kwa siri sana, yanahitaji kuombewa kwa utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukanipata katika siku hizo. Lakini siku ya Jumapili nataka uelewe kwamba ninakwenda kuanza operation maalum. Hii inaitwa operation maalum. Makusanyiko yetu ya siku ya Jumapili yatakuwa yakifanyika kuanzia majira ya saa 9 na yatatembea mpaka majira ya jioni sana, ikiwezekana mpaka usiku. Kwa nini nasema hivyo? Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, nami mdogo wake na Yesu ninakuja kufanya kazi ya Baba yangu aliye mbinguni, na Yesu Kristo akiwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akiniombea na akitarajia kuona wewe unenisikiliza unaweza kurespondi wito huu na maisha yako hayatabaki yakiwa katika hali ya umateka na mateso. Leo nina habari njema. Usiache kuchukua namba ya simu tafadhali. Namba yangu ya simu ni 0756 96 40 99, lakini nitairudia 0756 96 40 99. Hizi ni namba za maombezi. Wakati mwingine tunawaombea watu kwa njia ya simu. Hata leo nimekuwa nikifanya huduma hiyo, namba iko WhatsApp, tunaombea watu walioko nje, maana huduma yangu sasa tunahudumia watu wa mataifa mbalimbali. Naam, pia kuna namba nyingine ambayo unaweza ukaitumia wakati hiyo ukikuta pengine iko busy sana, kwa sababu ni official number. Unaweza ukatumia namba ambayo ni 0733 738 996. Nitarudia 0733 78 99 unamalizia na 6. 0756 96 40 99. Andika mdogo wake na Yesu. Nataka unisikilize sasa wakati huu, msikilizaji na mtazamaji unaendelea kunifuatilia wakati huu. Jiunganishe mahali ulipo, hakikisha umejiunganisha kando ya redio yako, kama ni nyumbani mwako umejifungia, maana leo nina mambo mazito kidogo ambayo nataka nikayasukume masikioni mwako, maana Bwana amenipeleka hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninaifanya kazi yake duniani. Niko hapa kwa ajili ya kusudi la Baba yangu aliye mbinguni, kwa ajili ya kukuhudumia wewe msikilizaji na mtazamaji ambayo unaendelea kunitazama. Na sijajua unanipata ukiwa wapi, lakini jiandae kupokea muujiza, jiandae kupokea majibu yasiyokuwa ya kawaida, maana mdogo wake na Yesu sina mchezo, sina mchezo na waliokuteka, sina mchezo na walioiba nyota yako, sina mchezo na walioiba nyota yako. Nikuhakikishie kwamba watakwenda kuachilia kila walichoiba kwenye maisha yako. Ni wakati mzuri sasa ninapokwenda kuanza moja kwa moja kuachilia makombola ya kiroho, maana mdogo wake na Yesu ninakuja kuzifanya kazi za Baba yangu aliye mbinguni. Nimekuja kufanya kazi ambazo Bwana mkubwa Yesu Kristo alikuja kuianzisha hapa duniani, na bado anatenda kazi kupitia mimi, anatenda kazi ndani yangu, kuhakikisha kila uchawi unaharibiwa, kuhakikisha kazi zote za adui hazipati nafasi kwenye maisha ya watu. Unanisikiliza, jiunganishe vizuri. Kabla sijafika mbali, niseme tena kwamba endelea kunifuatilia YouTube. Ingia YouTube, andika mdogo wake na Yesu, mdogo wake na Yesu, utaweza kuona kazi ambazo Yesu amezitenda kupitia mdogo wake na Yesu. Utaziona kazi ambazo Baba amezitenda kupitia mdogo wake na Yesu. Wagonjwa wameponywa, vilema wametembea, na waliofungwa wamefunguliwa, na watu wamepokea upako usiokuwa wa kawaida. Watu walioletwa wakiwa wamebebwa kama samaki waliondoka na wanaondoka huku wakiwa wanatembea kwa miguu yao.
Zamu yako ndio sasa imefika, mkazi wa Dar es Salaam na viunga vyake, sasa muujiza wako umekaribia. Nataka nikaseme na wewe wakati huu, nikaweze kulileta neno la Mungu wakati huu masikioni mwako. Leo ninalitazama neno la Bwana kutoka kitabu cha Marko ile sura ya 4. Sura ya 4 nitasoma maneno machache kuanzia mstari ule wa 35. Naomba twende pamoja kama una Biblia yako hapo. Ninayesema na wewe naitwa mdogo wake na Yesu. Mdogo wake na Yesu, sina mchezo na kazi za shetani kwenye maisha yako. Nataka nikaangalishie sasa mambo mazuri. Biblia inasema ni maneno haya mazito sana ya Yesu alipokuwa duniani. Siku ile kulikuwa jioni, kama unavyoona sasa hivi ni jioni. Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu na upepo na mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuona tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Nataka unisikilize wakati huu. Biblia inasema katika Marko ile sura ya 4, wakati Yesu akiwa duniani aliambia wanafunzi wake na tuvuke ng'ambo. Wakati wanataka kuvuka ng'ambo, walipanda kwenye boti mojawapo, walipanda kwenye chuma, walipanda kwenye chombo, kama vile leo watu wanapanda kwenye ndege, watu wanapanda kwenye meli, watu wanapanda treni, watu wengine wanatumia boti. Nisikilize msikilizaji, sijajua umepanda boti ya namna gani. Inawezekana umepanda boti ya ndoa, pengine ndoa yako hiyo sasa inayumba. Umepanda kwenye boti ya magonjwa, umepanda kwenye boti fulani, na hiyo boti sasa uliingia ukiwa na furaha. Uko kwenye boti ya kampuni fulani, na hiyo kampuni sasa imekuwa na storm. Biblia inasema walipoingia, wakaingia wakiwa hawajui ya kwamba mbele kuna kitu kitatokea. Ninaweza kusema na wewe ni mdogo wake na Yesu hapa. Ninaona kama uko kwenye boti fulani, umekaa kwenye boti fulani, na hiyo boti iko na storm, na hiyo boti iko na shida, na hiyo boti kuna upepo unavuma, na hiyo boti kuna zoruba kubwa, na hiyo boti kuna mawimbi yasiyo ya kawaida. Biblia yangu inaniambia Yesu alikuwa naye akapanda mle. Wakati wanaendelea mbele kidogo, wakati wanasogea mahali, umesogea mwezi wa kwanza, umesogea mwezi wa pili, lakini unaona umeingia mjini, na mjini unaona kuna zoruba, na hiyo zoruba inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni umaskini. Umeingia kwenye boti ya biashara, na hiyo boti yako sasa inayumba, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Nisikilize mdogo wake na Yesu, niko hapa, nimekuja na habari njema, maana Yesu Kristo amenituma kwako. Ameona kuna zoruba hapo ulipo, ameona uko kwenye boti fulani ya ndoa, na hiyo ndoa imechafukwa, na hiyo ndoa imevurugwa, na hiyo biashara imevurugwa, na hiyo mshahara imevurugwa. Unafikiria ni wapi utakimbilia, maana uko katikati ya bahari. Unafikiria wapi utaweza kutorokea, unafikiria namna gani utajificha. Kuna zoruba imeinuka kazini, kuna zoruba imeinuka kwa majirani, kuna zoruba imeinuka kwenye ukoo, kuna zoruba imeamka kwa waajiri, kuna zoruba imeinuka kwenye kampuni lako. Ukitazama kulia huoni pa kutokea, ukitazama kushoto huoni pa kutokea, ukitazama juu huoni pa kutokea. Unasema sasa I'm going to die, lakini nataka nikwambie hautakufa, maana Biblia inatuambia Wakati watu wanafikiri sasa wamefika mwisho, wakagundua kitu kimoja, wakasema yupo mtuliza bahari, wakasema yupo atakayekomesha, na wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, huoni ya kwamba tunaangamia? Huoni ya kwamba tunateketea? Huoni ya kwamba tunakwenda kufa? Nisikilize jioni ya leo, popote ulipo unanisikiliza, kila bahari na kila zoruba iliyoinuka kwenye maisha yako, malengo ya hiyo zoruba ni kukuua, malengo ya zoruba ni kukuangamiza, malengo ya zoruba ni kukuaibisha, malengo ya zoruba ya kwamba uache kazi, malengo ya walioachilia. Nisikilize, ile zoruba haikujiinua yenyewe, yale mawimbi hayajaijiinua yenyewe. Yuko shetani nyuma ya mawimbi hayo, yako mapepo nyuma ya mawimbi hayo, wako wachawi nyuma ya mawimbi hayo, iko mizimu nyuma ya mawimbi hayo, wako watu nyuma ya mawimbi hayo. Usifikiri ni mawimbi ya kawaida, usifikiri ni mawimbi ya kawaida. Kuna watu wamekuinukia kazini, sasa mdogo wake na Yesu niko hapa. Usifikiri kwamba hayo mawimbi yamejileta, hayo mawimbi yametengenezwa. Mkumbuke Danieli alitengenezewa mawimbi na wafanyakazi wenzake, alitengenezewa michongo na wafanyakazi wenzake, wakainua mawimbi kazini. Na wewe naona kuna mawimbi yameinuka, naona kuna mawimbi yamezuka, naona kuna mawimbi yamezuka. Watu wanataka waondoe nafasi yako, watu wanataka uzame, watu wanataka uzame, watu wanataka uangamie, watu wanataka ufutike. Biblia inaniambia yale mawimbi yakainuka. Yale mawimbi yalipoinuka, wanafunzi wakasema sasa tunakwenda kuangamia. Wakamwendea Yesu mpola mpola, wakamwendea Yesu polepole, wakamwendea Yesu wakasema, Bwana, huoni kuwa tunaangamia? Sasa ni zamu yako msikilizaji kumwendea mdogo wake na Yesu, ukamwambie kuna matatizo, ukamwambie kuna zoruba. Kuna zoruba gani? Madaktari wameshindwa kuituliza, waganga wameshindwa kuituliza. Umeenda kwa manabii, umeenda kwa mitume, walimu na wainjilisti, hawajaweza kutuliza. Maana kuna viwango vya upako, kuna level za anointing. Na Yesu alikuwa na level isiyokuwa ya kawaida, akaiambia bahari nyamaza. Sasa Yesu yuko mbinguni. Sasa mdogo wake na Yesu, niko hapa pamoja na wewe, niko pamoja na wewe kwenye dunia hii. Nimebeba upako, nimetumwa na Baba wa mbinguni, nimekuja kuhakikisha kila zoruba inayoinuka kwenye maisha yako inanyamaza kimya. Chukua namba yangu ya simu, chukua namba yangu ya simu ambayo ni 0756 96 40 99. Utaweza kusaidika. Waliokuwa na mawimbi kama yako wana ushuhuda mkubwa, sasa maisha yao yamebadilika. Nisikilize hapo ulipo, ni zoruba gani ambayo imekushikilia? Likapashakataya. Ni zoruba gani imeinuka kwenye maisha yako? Je, ni zoruba ya ndoa? Ni zoruba ya kazi? Ni zoruba ya biashara? Mako shaka tabakosheke. Naweza nikasikia upako wa kunyamazisha hiyo bahari, naweza kusikia upako wa kuondoa hiyo zoruba. Biblia yangu inaniambia akaamka akakemea upepo. Huo upepo hautaondoka mpaka umepata mtu wa kuukemea, na amepatikana mdogo wake na Yesu. Amepatikana mdogo wake na Yesu. Kila upepo ulioinuka kwenye maisha yako, unapokutana na mwenye mamlaka, huo upepo utaondoka. Ukikutana na mdogo wake na Yesu, umekutana na Yesu, umekutana na Baba, umekutana na Roho Mtakatifu. Biblia inasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari nyamaza. Huo upepo hautaondoka, maana umeachiliwa uharibu maisha yako. Huo upepo hautanyamaza kwa sababu umeachiliwa kichawi. Lazima apatikane mtu wa nguvu. My God, my Father, naweza kuona mateso ulionayo msikilizaji, naweza kuona zoruba unaumwa sasa hivi.
Naweza kuona zoruba inayokutesa. Hiyo zoruba sio ya kawaida. Hiyo zoruba ni ya kichawi. Hiyo zoruba ni ya majini. Hiyo zoruba ni ya mapepo. Hiyo zoruba haitaondoka kwa madawa. Hiyo zoruba lazima ikemewe. Nimeanza kufungua watu nikiwa form 2, nikiwa mwanakazfeta. Nimeona watu shetani akiwainulia zoruba mpaka wengine wanakimbia shule. Zoruba inainuka watu mpaka wanaacha kazi. Zoruba inainuka na kuambia hakuna anayekuelewa. Unaona kama dunia yote yani umeachwa peke yako. Ni kwa sababu kuna watu hawataki ukae kwenye nafasi hiyo. Kuna watu hawataki ukae kwenye ndoa hiyo. Kuna watu hawataki upate hiyo kazi. Unashangaa zoruba imeamka. Sasa ni wakati wako unaponisikiliza uweze kuchukua namba yangu ya simu ukaseme, mdogo wake na Yesu, ninapitia changamoto, ninapitia mateso, nami nitashughulika na hiyo zoruba yako. Chukua namba yangu ya simu ni 0756 96 40 99. Naitwa mdogo wake na Yesu. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kila Mtanzania na siye Mtanzania aliye na mawimbi kwenye maisha yake, mawimbi yanatulia, mawimbi yanakoma, mawimbi yanaondoka, mawimbi yanakimbia, halafu mtu anaishi maisha ambayo Baba yangu aliye mbinguni amekusudia uishi maisha ya baraka. Baba yangu aliye mbinguni amekusudia uishi maisha ya kufanikiwa. Baba yangu aliye mbinguni amekusudia uwe na ndoa njema. Baba yangu aliye mbinguni amekusudia uwe na mshahara usio wa kawaida. Lakini kuna mawimbi, umekimbia mpaka nyumba yako, unaona mauzauza ikiingia usiku, maana kuna watu wameachilia. Nisikilize nikwambie msikilizaji, ni mdogo wake na Yesu, niko Dar es Salaam, unanipata Kibamba shule, ndipo ninapopatikana kwa sasa kwa ajili ya huduma ya total deliverance na total restoration kwenye maisha yako. Chochote ambacho kimezamishwa na hayo mawimbi, maana mawimbi yakiinuka, nimeona watu wakitupa fedha. Mawimbi ya magonjwa yamekula pesa yako, mawimbi ya kesi yamekula, mawimbi ya hali ya hewa kuna vile yametafuna mambo yako. Mdogo wake na Yesu, niko hapa kwa ajili ya kutatua changamoto yako. Niko hapa kwa ajili ya kutatua shida yako. Niko hapa kwa ajili ya kutatua magonjwa yako. Niko hapa kwa ajili ya kuondoa kila zoruba. Biblia inasema akaamka akaukemea upepo. Huo upepo hautaondoka mpaka umekemewa na mdogo wake na Yesu. Ni kweli kule umekemewa, lakini upepo huo haujaondoka. Hiyo shida haijaondoka, maana hujapata mtu sahihi wa kukemea huo upepo. Huo upepo kwa sababu ni wa kiroho, unatakiwa uondolewe kiroho, na mtu wa kiroho ni mdogo wake na Yesu. Wakati unanisikiliza wakati huu, kilio chako kinakwenda kugeuka kuwa kicheko. Msiba wako unakwenda kugeuka kuwa furaha. Waliokuwa na shida kama huyu ulionayo, waliokuwa na matatizo kama hayo ulionayo, sio ya kawaida. Hiyo zoruba sio ya kawaida. Hiyo misuguano sio ya kawaida. Hiyo misuguano ni ya kiroho, lazima ikemewe na mdogo wake na Yesu. Niko hapa, unanisikiliza wakati ukiwa kando ya redio yako, ukiwa kwenye daladala, chukua namba yangu ya simu, ukitulia utanipigia kwa ajili ya kufanya operation komesha upepo. Operation sio ya kawaida. Chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99. Nitarudia 0756 96 40 99. Namba nyingine ni 07 33 7 3 8 9 9 6 mwisho. Mdogo wake na Yesu. Pia unaweza usiache kuingia YouTube. Ingia YouTube sasa hivi, search mdogo wake na Yesu. Mdogo wake na Yesu ni sauti ya Mungu duniani. Mdogo wake na Yesu ni kwa ajili ya matatizo ya watu. Yesu alipokuja miaka 2000 iliyopita, hakuja kwa ajili ya kueneza dini, Alikuja kwa ajili ya kuondoa watu kwenye mikono ya shetani. Shetani ameinua mawimbi kwenye maisha yako. Mapepo yameinua mawimbi kwenye maisha yako. Wachawi wameinua mawimbi kwenye maisha yako. Na mdogo wake na Yesu, nimekuja kutuliza hayo mawimbi, ili sasa uweze kutembea kwenye chombo chako, kwenye organization yako, kwenye kampuni yako, kwenye kiwanda chako, kwenye ajira yako. Kuna watu mnapopata tu mshahara yanainuka magonjwa. Hayo ni mawimbi, huo ni upepo unaachiliwa kuja kupeperusha mshahara wako. Kuna watu tu ukipata kazi magonjwa yanainuka. Hayo ni mawimbi, huo ni upepo unataka uondoshwe, uondoshe nafasi yako. Nisikilize usiku wa leo, nisikilize popote ulipo. Nimekuja kutuliza hayo mawimbi. Naitwa mdogo wake na Yesu. Mdogo wake na Yesu ni sauti ya Mungu duniani. Baba yangu aliye mbinguni hata yaacha mawimbi hayo yaendelee. Amewekeza ndani ya